Siku ya nne ya mafunzo yetu, ambapo kusema kweli leo ndio tumefunga kurasa nzima, tumefinalize haya mafunzo ambayo yalikuwa yameandaliwa na bodi ya stakabadhi za ghala WRRB. Nipende kutoa shukrani zangu za dhati sana kwa waandaji wa hii training kwa sababu imetufundisha vitu vingi sana vikubwa mno, hususan katika zao la ufuta. Yes, kwa upande wangu mimi hapa individually sikuwa nafahamu wala sikuwahi kuuona ufuta hata kidogo. Kwa nausikia tu, lakini nimepata kushuhudia, nimeufeel, nimeunusa na nimepata kushuhudia rangi tofauti tofauti za zao la ufuta. Sasa nitoe rai kwa vijana wenzangu. Jana alikuja hapa mtendaji mkurugenzi Mr. Sange Bangu, tukaongea naye akatuambia kwamba vijana tuna wajibu mkubwa sana wa kuendeleza hii tasnia. Tasnia bado ni changa, inakuwa na ina mwelekeo mzuri sana. Kwa hiyo inatoa fursa kubwa sana kwa vijana kujiajiri na pia kuajiriwa.
Jina naitwa Gaudensia Saidi Ali, ni mshiriki wa mafunzo ya WRRB. Nashukuru WRRB kwa mafunzo haya. Leo ni siku ya nne tunamaliza haya mafunzo na tunashukuru walimu wetu wametuelekeza mambo mengi hasa ya ufuta. Kwa mfano mimi natokea mkoa wa Lindi, mkoa wa Lindi nako kuna ufuta. Kwa hiyo sasa nimepata kujua ufuta vizuri, maana kama kulima tulikuwa tunalima ila siujui vizuri. Kwa hiyo nashukuru na naomba vijana wenzangu na wengineo wajitahidi na waje kwenye haya mafunzo ili waweze kujua vitu vingi zaidi, kwa sababu sio ufuta tu, vipo vingi. Na hii pia inasaidia ajira kwa kila rika. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha na pia napenda kuwashukuru sana WRRB na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Asanteni.
Kwa majina naitwa Mustafa Said Kimwaga, nimetokea katika kampuni ya Yala Pro Company Limited, lakini naishi mkoani Mwanza, wilaya ya Nyamagana. Sasa nimekuja kushiriki mafunzo ya zao la ufuta hapa Morogoro yanayotolewa na taasisi ya WRRB, na mafunzo haya yamekuwa na msaada mkubwa sana haswa haswa kwangu na kampuni pia. Lakini pia tunashukuru kwamba tumefundishwa in details kutokea jambo ambalo tulikuwa tulijui mpaka sasa tunajua namna gani ya kuendesha ghala pamoja na mfumo ambao umeandaliwa kwa ajili ya kuwezesha stakabadhi za ghala na kuwezesha mazao kuweza kuuzika kwa urahisi kabisa. Sasa rai yangu ni nini? Rai yangu kwa wale wote vijana na watu ambao wanahisi wanaweza kuchangamkia fursa hii, huku ghalani kuna fursa kubwa sana na nyingi sana. Sasa ili uweze kuyajua yote haya, inabidi kuhudhuria kwenye mafunzo ambayo yanatolewa na WRRB ili uweze kujiongezea knowledge na kuwa katika nafasi nzuri ya kuendesha ghala.
Majina naitwa Jacqueline Naga, nimetokea mkoa wa Mtwara, wilaya ya Masasi. Nimekuja kuattend mafunzo ya WRRB mkoani Morogoro, msimu wa ufuta 2026 mpaka 2027. Mafunzo yalikuwa mazuri sana, yanajitosheleza. Wataalamu wetu au wakufunzi wetu walikuwa very detailed. Tumepata mambo mengi sana, tumejifunza vitu vingi. Tunamshukuru pia mkurugenzi kwa kutuambia kuwa kuna fursa nyingi sana kwenye hii sekta. Kwa hiyo ningependa kuwashauri vijana wenzangu ambao wako bado majumbani hawajapata ajira kupata haya mafunzo ambayo yatakurahisishia wewe kupata ujuzi kwenye hii sekta ya stakabadhi ghalani. Nafasi za stakabadhi ghalani ziko nyingi, fursa hii ni kubwa. Kwa hiyo nawashauri vijana wenzangu ambao bado hawajapata ujuzi kuja kujumuika kwenye misimu tofauti, kwa sababu hii semina ni endelevu na inafanyika kila mwaka. Sasa hivi tuko kwenye mfumo wa ufuta, lakini kuna mfumo wa mbaazi na itakuja pia hadi msimu wa korosho. Kwa hiyo napenda sana kuishukuru WRRB kwa mafunzo ambayo wametupa, and I hope sisi tumeanza kama wanafunzi au waajiriwa katika maghala, lakini tuna ndoto kubwa za kuja kufungua makampuni yetu huko baadaye. Asanteni sana.